Ubaya ubaya, hiyo ndo wenyewe. Usijali, nitasimama. Ngoja kwanza tuweke maneno ya waandishi, alafu tasimama tuongea kwetu. Awali ya yote, nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru tawi la Karume Unstoppable kwa kuweza kuandaa mkutano huu na waandishi wa habari ili tupate fursa ya Simba Sports Club kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu. Nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru mzabuni wetu Sunderland the only one, ambaye naye ameacha shughuli zake hii leo amekuja kujumuika nasi hapa, lakini sio tu kujumuika, maana mkono mtupu haulambwi. Amekuja na ujumbe mzuri kwa wanasimba, muda ukifika tutakwenda kuwaambia.
Sunderland na kukubali. Sunderland na kukubali. Sunderland na kukubali. Aje mwingine ajisha wetu. Haya Sunderland na kukubali. Sunderland na kukubali. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asante King Faida. Tukitoka hapa tunaenda kwa Sunderland kuchukua jezi mpya.
We afadhali tumekuona Sunderland. Afadhali tumekutana Sunderland. Haya najua ndapata jezi Sunderland huyo. Haya najua ndapata jezi. Haya najua ndapata jezi. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Jezi mmepata. Ndugu zangu ni wanasimba, tuko hapa kwa ajili ya kupashana taarifa na habari kuhusiana na mchezo wetu wa marudiano tarehe 22 mwezi wa nane, mwezi huu wa tisa dhidi ya Ahly Tripoli ya pale Libya. Tarehe 15 ilikuwa ni mechi ya mkondo wa kwanza na matokeo yakawa ni sare ya bila kufungana, kwa maana ya bila bila. Sisi kwetu Simba Sports Club, haya ni matokeo mazuri vibaya mno, ni matokeo yenye faida kubwa sana kwa upande wetu, ni matokeo ambayo yanatupa fursa ya kwenda kumaliza kazi kwa urahisi katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Mechi saa 10 kamili, najua tumedhamiria kufanya kitu gani. Mara nyingi mazishi huwa yanafanyika muda huo wa saa 10 kamili.
Waje tunataka.
Wa Jumapili viingilio tayari vimeshatangazwa na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, lakini ukiangalia viingilio vilivyowekwa vinakupa taswira nini kimekusudiwa na viongozi wetu wa juu kuelekea katika mchezo huu. Kwa muda mrefu sana tulishahama kwenye kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa muda mrefu mno tulishahama kiingilio cha shilingi 5,000 kwenye viti vya machungwa, lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahly Tripoli tumerejesha viingilio vya zamani kwa sababu kuu moja tu. Mechi hii siyo mechi ya faida. Mechi hii ni mechi ya Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
DJ usitunyanyase.
Ukiangalia viingilio ambavyo tumeviweka hapa, tumekusudia kuhakikisha kila mwenye Simba mwenye dhamira ya kwenda uwanjani asikwame kwa sababu ya kukosa tiketi, asikwame kwa sababu ya kukosa kiingilio. Ndio maana tukasema wacha tuwawekee wanasimba shilingi 3,000 ili waje kwa wingi kuipeleka Simba yao hatua ya makundi. Tunafahamu ni tarehe ngumu, ni tarehe mbaya, tarehe 22 zimekaa tenge, lakini kama haitoshi, shule zimetoka kufunguliwa, wazazi wengi wamepigika hapo na mipango mizima ya ada. Tumeangalia hoja zote hizo, tukasema tusimbebeshe mzigo mwingine shabiki wa Simba, wacha tumpe ahueni, acha tumpe unafuu, acha tumpunguzie bei, apate nafasi na yeye ya kushiriki kikamilifu kuipeleka Simba yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndiyo maana kwa makusudi tukasema wacha tuweke shilingi 3,000 ili kila mwana Simba aweze kushiriki, aweze kuhudhuria, aweze kuja Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.